Maisha ya mwanadamu ni mafupi hapa duniani. Ukiwa bilionea, ukiwa na mali nyingi, siku yako ya mwisho inakuja. Jisalimishe kwa Yesu akupe raha ya maisha.
Nashangaa na wanadamu wa leo, wanadamu wanaopenda sifa duniani, wengine wamemkataa Mungu kwa sababu ya sifa zao. Wamesahau kwamba yuko Mungu anayestahili kusifiwa. Sifa za duniani ni hasara. Sifa za dunia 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 ni hasara. Walikuwepo wengi wenye majina makubwa ya kusifika sana hapa duniani. Jiulize leo wako wapi? Jiulize leo wako wapi na sifa zao? Na wewe na ukijiuliza, na wewe na ukitafakari, ukifa utakwenda wapi? Ukifa utakwenda wapi na sifa zako? Jitahidi ujulikane na Bwana.
Ukijulikana na Bwana utafanya kila kitu. Ukijulikana na Bwana utafanikiwa. Yeye ndiye, yeye ndiye Mungu wetu.
Sifa za dunia ni hasara. Sifa za dunia ni hasara. Sifa za dunia ni hasara. Utapewa sifa hapa duniani, utaheshimiwa hapa duniani. Wengine watakuheshimu kwa sababu ya mali zako, wengine watakuheshimu kwa sababu ya cheo chako. Utapewa sifa hapa duniani, utaheshimiwa hapa duniani. Wengine watakuheshimu kwa sababu ya mali zako, wengine watakuheshimu kwa sababu ya cheo chako. Sifa za dunia ni hasara. Sifa za dunia ni hasara. Sifa za dunia ni hasara. Sifa za dunia ni hasara.
Unaweza kusifiwa hapa duniani, kumbe mbinguni ni hasara tupu. Unaweza kujulikana hapa duniani, kumbe mbinguni wala hukujui.
Jitahidi sana ujulikane na Bwana, jitahidi sana uandikwe katika kitabu cha uzima, uandikwe kwenye kitabu cha uzima, uandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Shetani naye hapendi angamie peke yake. Shetani naye hapendi aende peke yake katika moto. Anapenda waangamie wengi sana. Jitahidi kumtafuta Yesu. Huko mbele kuna moto wa milele. Huko mbele kuna moto wa milele.
Yesu kuna faida ndani ya Yesu, kuna faida ndani ya Yesu. Faida, faida ndani ya Yesu, kuna faida, faida, faida ndani ya Yesu. Kuna faida, kuna faida kubwa kwa Yesu. Kwa Yesu kuna faida ya ajabu, kuna faida kubwa kwa Yesu. Kuna faida kubwa kwa Yesu. Kuna faida kubwa kwa Yesu. Sikia, sikia sauti ya Yesu. Mwanadamu, Yesu anakuita, njoo upate raha ya uzima wa milele.